Hapa ndiyo mechi kati ya Ujerumani na tembo wakubwa kabisa kutoka pwani ya Afrika, Ivory Coast, inachezwa hapa muda si mrefu hapa uwanjani. Sasa nje ya uwanja ni shamra shamra, mashabiki ndio wanakwenda wanaingia, mashabiki wanatambiana hapa na mashabiki kila mmoja na ni vikumbo tu hapa. Ama unasemaje Abuya? Niko na Abuya hapa, moja mashabiki, na yeye tayari ana bendera yake ya Ivory Coast.
Naam. Naam.
Bana, leo tunasimama na Ivory.
E bana, hapa tunahitaji pointi zetu tatu leo dhidi ya Mjerumani next round.
Ndio.
Hapa bwana, leo itapigwa mechi moja kati ya mechi ambazo ni mechi bora zaidi kwenye mashindano haya.
Bwana,
Ivory Coast na Ujerumani, BMO Arena, Toronto Stadium.
Ivory Coast na Ujerumani, BMO Arena. Na niwakumbushe watazamaji wetu ambao mnatazama kupitia PMBet unaweza ukadaka bwana ndinga.
Naam.
PMBet wanatoa gari kipindi hiki cha kombe la dunia, gari 6 bwana, Toyota IST.
Naam.
Kule nyumbani mafuta bei moto.
Naam.
Sasa ukiipata IST yako bwana unajikomboa.
Ah, ni kweli kabisa. PMBet pale jijini Dar es Salaam Tanzania watakuwa wanatoa ndinga.
Ndio, ndio. Ndinga hiyo.
Ndinga kweli kweli. Kwa hiyo maana yake utakuwa umeshangilia ubingwa wa timu yako, lakini pia umepata na ndinga. Naam, naam.
Bwana wewe. Sasa unasemaje leo bwana, Mjerumani anakalishwa?
E bana, tuko hapa na ndugu zetu wa West Africa, Afrika nzima.
Ndio.
Leo ni Tembo wa Teranga, tunamchapa Mjerumani.
Tembo wa pwani bwana, tembo wa pwani ya Afrika bwana.
Naam, naam, naam. Anakufa, anakufa mtu hapa. Tunachukua pointi tatu, tunasonga hatua inayofuata.
Ndio. Ndio, nimeona mashabiki wa Ujerumani wanakuangalia.
Naam, Kitenge.
Hao ni mashabiki wa Ujerumani. Wanakuangalia.
Ndio, ndio, ndio.
Ivory Coast anasema yeye ni Ivory Coast.
Ivory Coast. Sawa, sawa.
Anakwambia ni Ivory Coast. Bwana, shamra shamra hizi unazielezaje Abuya?
E bwana, vibe ambalo liko hapa na feeling ambayo iko hapa ni kitu tofauti kabisa. Ni kweli tiketi zina bei ghali, lakini bwana, ukishafika hapa unasahau kama umenunua tiketi bei ghali, Maulid.
Ndio. Bei ghali. Tiketi za World Cup bwana ni bei ghali.
Yes. Ndio.
Ukimwona mtu anaingia kwenye mechi ya kombe la dunia, basi ujue huyu jamaa amejipanga.
Ndio. Ah, ndio. Naam, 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 naam.
Lakini watu pamoja na hayo yote, ukifika hapa unasahau kama bwana, mimi nimetumia dola 1000, nimetumia dola 2000.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Wewe una
Ni kweli kabisa. Kwa mfano tiketi za haraka haraka za sasa hivi jioni jioni za last minute zinaenda mpaka dola 2200, lakini watu wananunua na watu wanataka kuingia uwanjani.
Bana we, sasa hili ndio unaweza ukaona labda hali halisi ni kuonyeshe. Hao ndio mashabiki mbalimbali wanakwenda kuingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mechi kati ya Ujerumani na Ivory Coast. Muda sio mrefu na mimi mwenyewe naenda kuungana na mashabiki hao ndani kuangalia mechi hii ya aina yake. Bana, leo ni Ivory Coast na Ujerumani. Ivory Coast
Ivory Coast, yes. We win, yeah, today 2-1.
2-1.
Yeah.
2-1.
2-1, yeah.
Umesikia anakuambia bwana wanashinda bwana 2-1, au ni Ivory Coast. Na mashabiki unaweza kuona wanaingia, kina mama nao wapo, watoto wapo. Hiyo ndio World Cup inavyokuwa. Unaona kijana naye anakwenda kuangalia World Cup, Alexander huyo. Bana mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge, moja kwa moja nikiwa BMO Stadium nje hapa. Sasa najiandaa kwenda kuingia ndani